Uchaguzi wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC unapozidi kukaribia, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameendelea kupokea uungaji katika safari yake ya kuelekea Addis Ababa kuiongoza tume hiyo. Leo hii Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ameunga mkono uteuzi wa Odinga katika nafasi hiyo, akitumia mfano wa Yohana Mbatizaji katika Biblia. Amesema kiongozi huyo wa ODM ana tajriba, maarifa na uwezo mkubwa wa kuiongoza tume hiyo ili kuleta mabadiliko katika bara la Afrika.
We are supporting the candidature of Raila. For him, he can talk. He's like a preacher. He's like John the Baptist.
Akizungumza alipohudhuria makala ya nne ya sherehe za kitamaduni za Piny Luo katika kaunti ya Siaya, Museveni ameeleza kuwa sera zozote zitakazoletwa na Odinga iwapo atapata nafasi hiyo zinapaswa kuungwa mkono na maafisa wa serikali za mataifa yote. Mwenyeji wake Rais Ruto akisisitiza kuwa ushindi wa kiongozi huyo ni ushindi wa bara la Afrika.
He can do a lot of work, brainstorming there, thinking of solutions, liaising with the external groups. Some programs can move ahead, some programs, shared programs, but the real decisive area of who can decide are you people, we, the senators, all these powerful people.
His proven track record as a Pan-African, as a foresighted, uniting factor, is going to be of immense value to our region.
Sherehe hiyo iliyohudhuriwa vilevile na kinara huyo wa ODM, waziri wa nishati Opiyo Wandayi na gavana wa Siaya James Orengo, ilitoa nafasi kwa viongozi hao kuzungumzia umuhimu wa umoja wa ushirikiano kati ya mataifa ya bara la Afrika katika kujikuza kibiashara katika sekta za kilimo na kitalii.
We, Kenya and Uganda, we are brothers. We of course have the artificially created borders. These borders, we don't need to become impediments to cooperation and working together.
We must use the artificial boundaries that exist, not as roadblocks, but as stepping stones.
Rais Ruto akiendelea kupigia debe ushirikiano wake na kiongozi wa upinzani na kutangazia wenyeji wa eneo hilo la Nyanza baadhi ya faida ya ushirikiano huo.
Right there in Wichlum, we will be building a fish landing site at a cost of 100 million shillings to support the fishing community as part of taking this tradition and culture of fishing to the next level.
James Mwangi, Undugu TV.